Bila shaka unamuulizia Mzee Shaa.
Sijajua kama ni mzee Shazo au ni nani, lakini ni mzee fulani hivi ana kipara, alafu meno yake hapa mbele kama ameozaoza. Ndio huyo ninayemtafuta.
Chite bwana. Kwa hiyo umeona mission ya mchanga imefeli, umeona uje na plan B.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unachokitafuta utakipata. Wewe kama ulisikia kuwa mtu mzima ni dawa, basi jua kuna dawa nyingine zinaua.
Simba la Simba la Simba la Simba la Simba la Simba la Simba
Baba, kama maumivu yamezidi, sema nimwite mchungaji aje kuombea.
Zoya, hivi una akili? Nakuuliza, una akili sawa sawa kweli? Ila unazo, lakini hazitoshi, ziko nusu. Hivi kweli kabisa unaona naumwa, badala ya kuniuliza na tukae tupange kwamba unanipeleka vipi hospitalini, unanieleza habari za mchungaji. Mchungaji na mimi wapi na wapi?
Lakini shangazi alikuwa anaumwa zaidi yako na amepona. Sasa kwa nini nao usikubali? Au unaogopa kuokoka kama Masa?
Bado hujawa na hoja ya kunishauri. Sasa sikiza, una lamana, tulia tuongee. Kama huna niondokee.
Sawa, wewe endelea kuficha maumivu. Mwisho wa siku utashindwa kwenda hata kwenye kikao chako. Na tuseme labda ingekuwa dukani unitume mimi au Jazira. Haya, vipi kuhusu vikao vyenu? Maana mtu mwenyewe ndo CEO.
Mke wangu, bado umenikasirikia? Basi naomba nisamehe, rudi nyumbani tuishi kama zamani.
Nyumbani wapi? Kule kwenye nyumba ya kupanga? JK, hili swala nilishamwambia dada yako, na leo acha nikwambie na wewe. Mimi kurudi kwako labda ujenge, la sivyo usijisumbue kabisa kunitafuta.
Mariam, kumbuka mimi nawe tumetoka mbali sana. Eh? Tumepanda milima na mabonde. Hebu nisamehe kwa hili, nipe nafasi nyingine.
Sikiliza nikwambie, siongei Kizungu wala Kichina. Nimeongea lugha kabisa inayoeleweka. Mimi kwako sitorudi. Sawa? Labda uwe umejenga, la sivyo full stop.
Mariam. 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 Haya yote amesababisha Chite haya. Sasa ngoja atanitambua.
Shikamoo mkuu.
Marhaba, habari gani?
Yaani baada ya kukaa nyumbani muda mrefu nikaona sio vizuri kama sijaja kumsalimia mkuu wangu, ndio maana nikaja kukusalimia.
Sawa. Ujio wako unaweza kuwa mzuri lakini ukawa sio mzuri pia kulingana na ulichokileta. Hii ni wiki ya pili sasa hivi tangu nimewapa kazi, lakini hamjaletea jibu la kueleweka. Vipi?
Ondoa pressure kabisa. Mara hii lazima nyama nikuletee. Wewe ingia sokoni kanunue karakati, vigisi, makrisi, kekesi, jaza ndani.
Hayo ndiyo maneno ninayoyataka. Mimi ninachokitaka ni kwamba mtu ninapomwagizia afanye kama tulivyokubaliana.
Yaani nikiangalia sasa hivi kijana ambaye anapiga kazi ni mimi peke yangu. Vijana wengine ni maneno mengi, alafu usiwaamini. Ni wanafiki. Vijana wako wengi ni wanafiki. Mara hii mimi utanipandisha cheo kwa sababu nina uwezo mkubwa sana na nafanya kazi nyingi.
Yaani ungekuwa unaongea pointi kama hizo kila siku, na sio kuongea tu na kuzitekeleza pia, ungekuta nishakupandisha cheo. Sasa nenda kamalize kazi. Jumapili lazima biriani liliwe. Wewe ni jembe langu naye kukubali.
Safi kabisa mkuu. Mkuu tupo naye na tunatamba naye. Mitano tena.
Kwa nini unakuwa muongo?
Muongo? Nimemdanganya nani tena?
Au nahisi ukiendelea kuongopa ndio mambo yatabadilika?
Koma. Shika adabu yako. Kwanza umesema kila mtu na maisha yake. Naomba usinifuatilie. Nitakupiga ngumi 100 sehemu moja.
Tatizo lako hauna msimamo, ndio maana profesa haji kwako. Labda nikwambie kitu. Usipokuwa na msimamo, hakuna mtu yoyote atakayekusaidia.
Alafu wewe siku hizi unalinga sana. Yaani unajifanya unajua uchawi kuliko mimi. Mimi long time kwenye hili game. Umesikia? Alafu ule mkuu wewe umjui vizuri. Mimi ndo namfahamu.
Sawa. Wewe endelea kumjua. Ila ipo siku na yeye atajua nyama yako kama ina ladha au haina.
Wewe unajua nini mtoto wa 2000 tu wewe? Ovyo.
Hivi hii mimba ni mimba aina gani? Natapika tu ila tumbo hata aliongezeki. Au profesa alinipiga changala macho? Hapa cha kufanya inabidi niende hospitali kubwa kupima ili nijue kama kweli ni mjamzito au la. Hii itakuwa michezo hii.
Chite, unahisi ukienda katika hospitali kubwa ndo utapata majibu tofauti?
Nilijua tu ulivyoniita tayari ushajua nini kinachoendelea.
Usipoteze muda na nguvu. Rudi nyumbani kapumzike.
Profesa, mimi sasa hivi siwezi kukusikiliza kwa lolote. Kwa sababu naona kabisa wewe unanichezea mimi mchezo mchafu. Yaani haka nika mchezo kabisa, haiwezekani mwezi wa 4 huu. Tumbo liko vile vile flat screen. Nipo na six pack zangu.
Oh. Kumbe shida yako ni tumbo. Hilo hapo. Au halitoshi ni kuongeza liwe kubwa zaidi yako? Sawa. Nenda kahangaike nalo.
Yaani Panjuani kila siku unazidi kuharibu. Juzi umekubali issue ya kumuua mchungaji. Leo hii Eti unaenda kumwambia andae viungo. Hivi unajua unatuweka kwenye wakati gani?
Yaani tatizo lako wewe Abi ni muoga. Ndio maana mimi sipendi kukushirikisha kwenye mambo yangu. Wewe ni 32 chikilia maovu.
Wewe chukulia poa tu. Siku mkuu akija kujua kuwa unamgeuka, mimi nitakaa zangu pembeni nikishuhudia atakufanya nini.
Hivyo ni vitu vya kawaida kwangu. Kwanza mkuu kwangu ni mchumba tu.
Wacha ni Zuchu tu.
Hawezi kunisumbua chochote mimi.
Sawa. Yangu mimi macho.
Shem,
Shemeji nini wewe? Sikiza nikwambie. Siku hizi haina ushemeji. Afu la sana kama ukimpata shemeji ana siri. Anakindwa, anasinywa, anagaragazwa. Afu kimya tu. Kabu nyao. Na kushangaa sana. Nashangaa unatoka na mtu mrefu kama nywele ya kati. Haina hiyo. Njoo ule hapa utamu wa watu wafupi. Utotoka hata siku moja. Utatamani kila siku endelee kuwa na mimi na utajuta na utasema kwa nini hujanijua tangu muda? Umechelewa kunijua.
mbuzi na kuheshimu. Na siku nyingine ukiendelea na upumbavu wako, nitamwambia Ochu kila kitu.
Utamwambia wewe kila kitu, sio? Tasota. Bila kuchoka.
Unakuwaje?
Sana bwana.
Unaongea naye nini yule mdwanzi? Unajua mtoto miaisho sana yule. Na ameshatupotezea muda kinoma. Mimi sasa hivi nina hasira naye ile mbaya. Anasemaje yule?
Alikuwa ananielekeza kuhusu kukuombea msamaha kwako. Sema nikamtupa bichi bila boya. Si unajua ni time moja. Haina nani wala nani. Poa tu.
Hivyo ndo anavyotakiwa. Yaani mtu yote akishanyia kambi, haina haja ya kumfagilia mwanangu. Na mimi sasa hivi ninavyo mind, nikikutana naye naweza nikampokonya kila kitu. Na yeye mwenyewe hataamini.
Watu wabaya.
Kwa hiyo kama mmeona, na ukiangalia eneo la kule na nyingine inaishia pale, umeona kule, na nyumba iko fresh kabisa. Kwa hiyo nyinyi tu jitihada zenu ili mambo yaende sawa. Kidogo. Chite.
Kitu gani kinaendelea hapa JK?
Hebu njoo mama.
Hizi habari za kuuza nyumba yangu zinatoka wapi tena?
Hawa jamani nimewaleta mimi madalali hawa. Lakini hebu tuachane na swala la nyumba. Hii mimba vipi tena?
Haya mambo ya profesa ameshafanya vitu vyake.
Kwa hiyo profesa ndo amekutia mimba?
Ni stori ndefu, tutaongea siku nyingine. Ili swala la nyumba ndio muhimu kwa sasa.
Nitaka niuze ili niweze kupata hela yangu. Lakini kwa hali hiyo ambayo ulikuwa nayo, ni bora nisitishi tu mpango mpaka pale utapokuwa sawa ndio nijue nini cha kufanya.
Mwanangu mide hii mwana. Sanga. Oya Ami, vipi?
Wasikia wanangu? Mpango leo naona tusitishe, afu nitawapigia simu.
Unatucholesha babu, tuna kazi nyingi za kufanya ujue.
Ndio maana nakwambia nitawapigia simu wanangu. Profesa, ndio mfanyie vile kweli?
Tatizo lako una huruma sana, ndicho kinachokuponza. Mpaka sasa hivi hajakulipa hela yako, na hapo ulipo pia umepoteza kila kitu, nyumba pamoja na mke.
Najua hilo profesa, Lakini yule atabaki kuwa mshikaji wangu tu. Swala kuona ana tumbo kubwa kama lile, nimesitisha hata zoezi la kuuza nyumba yake. Kwa vile hapana, nimemsamehe.
Matokeo ya msamaha wako yanaweza kugharimu ndoa yako. Je, upo tayari?
Ndiyo, utu kwanza. Mimi na Mariamu kama ipo ipo tu.
Nenda kampe hiyo dawa anywe, atarudi kuwa kawaida. Na hakikisha hiyo dawa anatakiwa kunywa yote.
Sawa. Ah, Ofisa Chite. Sasa leo umekuwa na bahati rafiki yangu. Nimekutana na profesa amenipa dawa hii. Kwa hiyo unatakiwa unywe umalize yote urudi kwenye hali yako ya kawaida. Chite, unafanya nini tena?
Kwa hiyo umeona swala la kuuza nyumba yangu halitoshi. Umemoja na plan B, unataka kuniua, si ndio? Sasa naomba unisikize kwa makini. Kufa sifi na nyumba yangu hapa haiuzwi.
Labda mi sina bahati, mi sina labda mi sina bahati, mi sina mi sina.
Haya, niambie unachojificha ni kitu gani?
Amna, sijifichifichi. Nimekula sana nikawa nimevimbilwa, nimekaa ndani mwe nimejipakua, nikasema niingie na chooni kupunguza mzigo kidogo.
Swali moja majibu mengi, lakini najua jibu ni hili moja na si la mbali. Kiuhakika ni kwamba una mimba, lakini unaficha. Sijui unaficha kwa sababu gani. Niache hayo maana hayanihusu. Nikupe swali tu. Mwanzo kabisa kujua na uliniambia kwamba wewe ni jirani yangu. Lakini mpaka nafika hapa imenichukua zaidi ya nusu saa. Sijui huo jirani ni ujirani wa namna gani, sielewi.
Ah, mimi nimehama hivi karibuni tu. Nimehamia hapa.
Tatizo lako unanichukulia poa sana, ila tu najua kwamba siku si nyingi utakuwa leba.
Ah,
Usijisumbue sana kufikiria. Mimi kama mimi najua kinachokusumbua, na mimi huyo niko tayari kukusaidia. Sijui unasemaje?